Hi guys, my name is John Te. Welcome back to Zoeah TV. Hapa niko upande wa Kinoo Primary na niko na mzee wa nguvu hapa karibu na mimi. Atatuambia kwa majina yake, atuambie anaitwa nani na pia kuna mambo mingi atatuelezea about hii football ambayo inafanyika hapa upande wa Kinoo siku ya leo, kwa sababu yeye ndio mambo yote. Wacha tuambie zaidi. Utaanza na majina yako alafu tuambie hii mambo iko vipi.
Okay, kwa majina naitwa Njoroge ama Njoro wa Asbury Barber Shop.
Yes.
Hapo ndio imesponsor hii Bonanza. Ni second edition. First ilikuwa 2017. Hii ni ya pili. Tumekuwa hatujafanya kwa muda, lakini tumekuwa tukifanya, tunaenda children home ama tunapea hao watu wazee. So lakini this time round tukasema wacha tufanye huku, tu mobilize vijana, mayouth, tufanye hii second edition.
Nice.
Yes.
So kwa hivyo Asbury Barber pale Kinoo imesponsor hii mechi tunaona siku ya leo.
Tuko na anniversary ya 16 years.
16 years.
Tulikuja 209 date 27 mwezi wa tatu, lakini sasa tumekuwa na pirika pirika za kupanga, so ndio maana tukaifanya leo. Yes.
So kwa hivyo nikuulize tu, utatuambia hawa vijana ni wa Kinoo, hizi timu zinacheza ni timu gani? Ni za watu wa Kinoo ama ni watu wa kutoka nje?
Hizi timu ni za Kinoo because ni ward ya Kinoo Na ni mingi sana because leo ilikuwa 16 na kuna zenye zilifungiwa nje kwa sababu ya time ya kufanya hiyo.
Ward ya Kinoo.
Unajua team 16 siku moja ni timu mingi sana, but so far so good. So mambo imekuwa mzuri.
Na hao wote ni vijana wa Kinoo?
Hao wote ni vijana wa Kinoo, ni vijana wadogo, ni wale vijana wenye tunataka wakue na sisi tumekuwa examples wao, a good example. 16 years kwa service ya kinyozi si muda kidogo, Ni muda mingi sana.
Si muda kidogo.
Hata wenye nimeona wamezaliwa tu nikiwa hapo Asbury, Na saa hii by the way kuna timu inaitwa Asbury ya hao majuniors wenye wamezaliwa tu Kinoo, Nikiwa tu hapo Kinoo.
Ukiwa hapo ukiwaona. Ukiona tu. Karibu rika ya watoto wako.
Ni rika watoto wangu because kijana wangu ako form 4 na amezaliwa tu hapo hivyo.
Okay, so kuna swali nataka kuuliza. Hapa Kinoo hapo nyuma tumekuwa tukisikia kuna kesi za viwanja kukosa kufunguliwa, kuna ishu kama hizo. Wewe ukipanga hii tournament ni ishu gani umepatana ama challenges umepatana nazo ukipanga hii tournament?
So far so good. Naweza rudishia shukurani shule, management ya shule, mwalimu mkuu, security, chief.